Ofisi ya Mufti inayoshughulika na dawa na tablighi imetoa matoroli 40 pamoja na fedha taslimu milioni 12 kwa vijana 40 wajasiriamali, ambapo kila kijana atapatiwa toroli na shilingi 300,000 ikiwa ni sehemu ya mitaji ya kibiashara ili kuwainua kiuchumi. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Mkurugenzi msaidizi ofisi ya Mufti inayoshughulika na dawa na tabligh, Sheikh Halfani Mohamed Koja, akizungumza katika hafla kukabidhi vitendea kazi hivyo pamoja na mitaji ya fedha taslim, amesema lengo ni kuwainua vijana kiuchumi ili waweze kuongeza kipato na kuendesha familia zao.
Alhamdulillah, leo tuko hapa kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu matoroli hayo mnayoona kwa ajili ya kufanya biashara zao mbalimbali, na vile vile si matoroli tu na memvuli, bali vile vile kila mmoja atapata shilingi 300,000 kama mtaji, kwamba toroli na mtaji. Mashallah, hii yote mnayoona ni juhudi ambayo anafanya mufti wetu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali wa Mbwana kutafuta wafadhili nje ya nchi na ndani ya nchi kusaidia ndugu zake wa Tanzania. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri nyingi sana mufti wetu wa Tanzania na amhifadhi na kila balaa.
Niko hapa kwa kumwakilisha mwenyekiti wetu wa Khidmatul-Ummah Sheikh Maulana Arif Abdurrahman ambaye yuko safarini, na kama alivyosema rais wetu Mama Samia kwamba kazi iendelee. Yeye yuko safarini, sisi tuko hapa, lakini alhamdulillah kazi tunaendeleza, na kama tulivyosema mwanzoni, lengo kubwa la jambo hili ni kuwainua kimaisha hawa vijana wetu ambao wajasiriamali, na tunaomba inshallah wanajamii wote ambao watakaokuwa katika nafasi ya kufanya mambo kama haya basi wasirudi nyuma katika maisha yao, kwa sababu hii ni moja katika sababu ya kuwatoa ndugu zetu katika hali ya unyonge.
Baadhi ya vijana waliokabidhiwa vitendea kazi pamoja na mitaji wameshukuru taasisi hiyo kwa kuendelea kuwapatia vitendea kazi pamoja na mitaji ili kujiimarisha kiuchumi.
Kipekee nishukuru ndugu zetu hawa ambao wametuona kwamba na sisi ni wahitaji miongoni mwa wale wanaohitaji kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi, na wakatupatia vifaa hivi. Kama unavyoona hapa kuna mwavuli, kuna meza na hiki kitoroli kwa ajili pia ya kuweza kufanya biashara mbalimbali.
Tumetoka katika biashara ambazo zilikuwa za chini, lakini wametunulia kidogo kutuongezea nguvu katika kutuonea huruma na ili tuweze kuendesha familia zetu kwa uzuri, na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie mioyo hivi hivi, wazidi kutusaidia na kuwasaidia na wengine.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.